Hawakuamini. Niliwashauri vizuri sana ati hii maneno haitaendelea mbele. Haina uzuri hapa ndani yake. Even the hii ilikuwa kitambo, mimi niliona hiyo kitu kitambo kule nyuma, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hivi, niliona waya ya rege ilikuwa imekula tayari na mende. So lakini hawakuamini. Niliwashauri vizuri sana ati hii maneno haitaendelea mbele. Haina uzuri hapa ndani yake. Even the way they were coercing the MCAs. Personally, I talked to my MCAs and asked them whether they really understood what they passed. But they were telling me there was a lot of pressure, oh, we are being left behind. So that pressure, I now want it to dawn upon those who are putting the pressure. Let them now see that they are pushing a very, very unpopular agenda on the people of Kenya. And that time I said that oh, God had helped us. Even now, Mungu ndiye ametusaidia. Mungu ameongea na judges kwa High Court, na sasa kila kitu ni mzuri. I'm happy that, and I know that if you look at the level of happiness in Kenya, all over Kenya, it must be over 50 plus 1. And please, let those who are elected work. Don't antagonize them. Don't push your agenda into them. Just give them